Mwanza imekuwa nyuma sana kwa kutoa wasanii wenye majina, hasa hasa wapya.
Yeah.
Tuna wale wale tu kina Fidi, Kala Jeremiah, Young Killer na wengine wachache sana, lakini na muda mrefu sana sijasikia kipaji kipya kabisa kika blow kutoka Mwanza. Mwisho mwisho hapa labda akina Nchama na wenyewe ndio hivyo, bado struggle inaendelea. Kina huyu mshikaji wake waliopata ajali naye juzi hapa nani, Koyo.
Kwa
Lakini wasanii wapya kwenye kama wewe hivi, shida nini? Na Mwanza kwenye kukoje? Ni pale town movement ya muziki inaendelea vizuri?
kabla sijajibu kwanza, naomba nikupe ujumbe. Yani hiki kitabu hiki nyie baba zetu natakiwa mkibebe kweli kweli. Maana mimi katika ndoto yangu mpaka nakuja Dar, mtu wa kwanza ambaye nitamani kukutana naye ni wewe.
Okay.
Sababu mimi na kitabu cha kukupa kikubwa kisome, malalamiko ya nyumbani yapoje.
Okay.
Tatizo Mwanza kuna vipaji vingi sana kiukweli. Mungu ametubariki sana. Sio hip hop, sio bongo flava, yani tuna vipaji sana. Tatizo kuna kitu kinaitwa umimi. Hicho ndicho kinachotuangusha sana. Alafu najua pia wasanii sisi kutoka Mwanza hatuna sifa ya nidhamu.
Okay.
Hicho na imani nakijua.
Unavimba sana. Wawili watatu washaniletea uvimbiaji fulani hivi.
Na imani
Ni kweli. Hilo sikupingi.
hicho kitu nakijua.
Yeah.
Hatupo katika hali ya kusupotiana kama Arusha. Unajua Arusha wapo wengi sana mjini na wanabebana sana.
Yeah, sure.
Sisi tuna ile kukunjiana, yani hatuna ile kuungana, hatuna kushikana kwamba una kijiweke na kusogeza hapa na nini.
Kila mmoja na kaza kivyake. Okay. Okay.
Na mwisho wa siku tunakuja tunakaa juu, afu tukirudi tunarudi, yani haturudi kimziki tu, tunarudi mpaka nyumbani.
Yeah. Okay.
Hatuna nidhamu, hilo swala la kwanza. La pili, hatushikamani, hatupendani, tuna umimi.
Oh.
Afu sio wasanii pekee, mpaka media.
Okay.
Uweze amini mimi sijawahi kufanya interview radio yote ya Mwanza mpaka leo.
Okay.
Yani mpaka
Kwa sababu wewe hujataka ama umejaribu unakaushiwa?
yani nimejaribu sana.
Okay.
Na hata ninaporudi nyumbani nimejaribu sana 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 sana.
Yeah.
Lakini unakuta rafiki yako unaye unashika naye mkono, kesho na interview sehemu.
Okay.
Afu ukienda pale pale kuomba naambiwa bwana hapa nafasi hakuna. Subiri tarehe ngapi? Miezi mitatu mbele.
Okay.
Hiyo tuna changamoto sana. Bwana nikasema hata wakati nakuandikia message niliona.
Oh.
Nimeanza kutafuta muda mrefu sana.
Okay.
Nikamwambia brother, ndoto yangu kukutana na wewe, yani kwanza katika huu mwaka. Lile kuna kitabu ambacho nataka nikupe kisome nyumbani.
Okay.
Baba tuko mtukumbuke baba zetu, yani tuna changamoto kidogo.
Okay. Okay.
Nidhamu pia inatuangusha sana hivyo.
Okay. I think ujumbe umefika kwa sababu alichokisema swala ni nidhamu.
Yeah.
Kuna watu wawili watatu ambao wanasifika sana kwa hiyo shida na inajulikana na wengi washawahi kuwazungumzia. Kwa hiyo alichokisema bwana Into hapa, Rock City Natives, watu wa Mwanza vipi? Hilo swala turekebishe ili tuweze kusonga mbele na kufanikiwa kama na kuwakilisha. Unajua kwenye map ya Tanzania, kila mkoa inabidi upambane ili kuiweka, japo ni nchi moja, lakini Rock City imepotea sana.
Sisi tumepotea sana. Tumepotea sana sana.
Yeah. Si mchezo.
Tumepotea sana.
So ndoto yako nini, collab yako ya ndoto ni kufanya na nani?
Kwa sasa sina msanii ambaye nafikiria kufanya naye collab, kwa sababu kuna changamoto fulani nazipitia sana katika hizo collab.
Okay.
Kwa nilichokiamua kwa sasa hivi ni mimi mwenyewe kuonesha uwezo wangu kwa Watanzania.
Okay.
Kwa nipo katika hali ya kuomba ajira kwa Watanzania wenzangu, maana najua sisi tuna upendo sana. Nisukume kazi zangu, watu waone uwezo wangu, watu waone nilicho nacho. Wakiamua kunipokea, kunipa ajira ili niwaburudishe, basi kwa jambo la heri. Ila kuhusu collab zinanisumbua sana kiukweli, kwa sababu sana sana, kwa sababu unaweza ukamlipa msanii mwisho wa siku mkafanya audios, wakati wa kushoot video pia akawa anataka na kuomba pesa.
Zinapasua kichwa sana. Okay.
Anakuambia kiwango cha juu ili tu ili akuache tamaa.
Ile ukatishe tamaa.
Can imagine umemlipa mtu labda kiasi mlichoelewana kwenye video, unajua utamgharamikia nguo na nini, lakini hataki nguo, anataka umpe 500,000 kwa ajili ya maandalizi ya video.
Okay.
Make sure nguo, yani hiyo anakwambia nitafanya mwenyewe.
Yani nguo pembeni. Au ampe 500,000 atajua mwenyewe.
Nipe 500,000. Sasa 500,000 kwa msanii kama mimi ambaye ndo inakuwa ni ngumu sana.
Ambaye una ngumu.
Kwa hiyo unaweza pia ukapambana naye mkashute video, inakuja kwenye upande wa promotion.
Yeah.
Mfano kama project yangu nilofanya na Kala Jeremiah, ni kakaangu ananipenda sana najua.
Yeah.
Wakati namwambia, nilimpigia simu kamkubwa kesho naachia hii video, akaniambia haina shida. Kwa kila nikiwa nikienda kwenye interview, kuna baadhi ya media zilikuwa zinapiga mimi sijaenda. Ila nikienda kuomba radio au kwenye TV interview au TV online yoyote, hapa sikuwahi kuja. Umeona? Wanakuambia njoo na Kala. Hiyo itakuwa ni free bot kabisa. Wewe mwambie tu aje, mwambie aje naye.
Inasaidia sana hiyo. Lakini sasa anapatikana.
Unampigia simu, anampigia sana, niko Mwanza, kumbe yuko hapa hapa, niko Mwanza.
Yeah. Okay.
Na mwisho wa siku basi mwambie tumpigie hata tumfanyie interview ya simu tuunganishe.
Okay. Yeah.
Anakuambia hakuna interview ya simu, haiwezi kuwa interview. Kwa hiyo hii inaleta changamoto sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona anyway, nina kipaji, najiamini, na muziki mzuri, ngoja niendelee kupambana katika hiyo sekta.
Okay.
Ili watu wakinielewa, collab zitakuja tu. Kwa sababu heshima inatafutwa baada ya kazi.
Okay.
Huwezi kufanya kazi bila nani heshima.
Au sio?
Kwa ni vitu vinavyokuja
Kwa collab pasua kichwa sana.
sana kwa sisi
Hutaki tena stress sasa hivi.
kiukweli kabisa. Kiukweli.
Nimekusoma vizuri sana. Huyo ni Into. Kama nilivyokueleza na kuwekea link ya video yake inaitwa Chukua kwenye description ya video hii. Enda kitazame hiyo. Na wengine wanaweza wakasema Sky bwana sawa, tunajua studio wana vocals zinapikwa sana. Vipi yeye mwenyewe hapa na yaliyomo yamo ama ndo ile wasanii wa studio?
Yeah.
Hebu tupe kionjo ndugu yangu.
Okay. Nikupe roho yangu mimi nibaki na kiwiliwili. Asubuhi nipe chai changanya nazi na pilipili. Mana umenikwalua samaki mchanga umeniweza weza weza ah. Hata uvae kanga na kanda mbili, yani umependeza unapendeza deza ah. Basi nikupe mapenzi utulie, moyo wangu ukalie, kwako nimefika na sirudi nilipotoka. Hasa mwingine nani nimsifie, furaha yangu nimpatie.
Au sio? Safi, yamo. Naona huja struggle kabisa. So watu wanakupataje kwenye Instagram na wapi kukufuatilia mwenendo?
Instagram rahisi kunipata, unaandika into.tz. YouTube napatikana kwa into tz.
Okay.
Kwa naomba wakanitafute na watazame kazi, zipo nyingi, mara nyingi wapendavyo au zaidi unavyoweza wewe.
Yeah.
Weka comment yako kwa ajili ya mwendelezo wa kazi zangu, nijue nakosea wapi, nifanye nini, na usisahau kusubscribe account yangu, maana hiyo sasa ndio ofisi yangu ambayo unaweza ukanipata kwa muda wote ambao utakaohitaji. Utakuwa karibu na mimi kupitia YouTube na Instagram yangu.
Okay. So unanyoa wapi?
Kitu kama hicho.
Kuna wengine wanaweza kusema nataka nione jamaa, sema nyoa miaka mingi. Iliyomo yamo ama vipi? Nataka nikapate huduma yake. Anakupata wapi hapa da?
Kwa sasa sina sehemu maalum.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa Mabibo mwisho, ila nategemea kuondoka pale kwa sababu ya ofisi inauzwa.
Okay.
Kwa hiyo bado nipo katika kuangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo nikiwa uzuri wa mimi wasifiche.
Okay.
Huwa na post pia japo huwa nafuta, lakini huwa na post kwa ajili ya location. Kwa hiyo nitaweka wazi.
Au sio? Kama wakikufuatilia kwenye social media.
Ya jambo la mwisho aniseme kwamba media na watu walioko ndani ya kampuni yetu ya muziki wajaribu kututazama sana kama kaka mkubwa Sky anavyotupokea. Yani, ni mtu ambaye hachagui lika ya kiukweli, kwa sababu Japo mimi nimehangaika kidogo kumpata, ni mwaka umekata, huwa nakupigia sana.
As long as una talent.
Hata kama ukienda kuangalia kwenye DM zako mimi nipo sana pale unatafuta naye.
Okay, yeah. Okay, pole.
Lakini hatimaye leo ndoto yangu imetimia kiukweli.
Okay.
Nashukuru sana. Kwa wajifunze kupitia wewe.
Oh yeah.
Watu support, kwa sababu na imani kuna chakula kingi kizuri sana chini. Unajua ukoko ni mtamu kuliko bwabwa uliko juu.
Absolutely.
Yeah, japo ni cheap.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wajibu kuliangalia hilo.
Au sio? Kuwapa nafasi wasanii wanaochipukia pia, kwa sababu kama wasiposhikwa mkono nani atawafahamu? Hasa hasa radio. Unaona, kwa sababu mara nyingi sana changamoto ambayo kila msanii ninayeongea naye hapa ananieleza, ananiambia kuhusiana na ugumu wa kwenye radio.
Yaani huwa wa neno moja tu. Na shilingi ngapi?
Sasa hapo sasa kama ndo hivyo Yeah, ni shida.
Umejipangaje? Yeah.
So kilio cha wasanii wengi sana hicho, watu wa media, jamani tuwape nafasi hawa pia.
For sure.
Angalia kama mtu ana kipaji mpe nafasi. Kama mtu mieusho unamwambia tu mimi sikupi interview, na mimi nawaambiaga kabisa kwamba hujafikia kigezo cha mimi kukufanyia interview kwa sababu ngoma sio ngoma mbaya kwa mfano, ama bado uko kwenye level ya chini sana. Kwa nini nikupe interview? Inabidi ukaze zaidi. Kwa hiyo wale ambao wako kama kina Into ambao wana nyimbo nzuri, I mean video kali, na unaona kabisa mtu kajipanga, wanabidi wapewe nafasi. Ujumbe mzuri sana.
Asante sana. Ombi langu la mwisho kabisa jamani, kwa baba yangu wa muda mrefu sana. Tunaomba mturudishie heshima ya Mwanza tafadhali. Tumepotea sana kwenye ramani.
No, sio.
Tunawategemea. Mturudishe jamaa, mturudishe. Tuko tunadondoka, na tunadondoka sehemu mbaya sana.
Sawa sawa, wadau wote wanaohusika na hilo limefika, na kuna group moja nimeunganishwa, nitajaribu kufikisha pia huo ujumbe kuona pia nao wanaweza kusaidiaje.
Asante sana.
Okay, japo sisi ni wawote sisi na tunatoa nafasi kwa kila mmoja. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nilikuwa na Into. Fanya hivyo, link kwenye description ya video hii, nenda kampe shavu naye vile vile aweze kusonga mbele. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.